Bwana, kama unamchukulia poa winga wa Simba Pape Ousmane Sakho, basi pole yako, kwani jamaa naye ana balaa. Akivunja ukimya na kuanika alivyojipanga kurudi kwenye ligi kuu bara kwa kishindo, huku akipiga kijembe Yanga inayoongoza msimamo kwa sasa, akisema siku zinahesabika kwa namna walivyopania kupindua meza. Bwana, nikukumbushe hii ni Talent Online TV na asante wewe ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Ikiwa bado hujafanya hivyo, basi gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification, ikiwa lengo tu ni kupata taarifa zetu zote. Sakho mwenyewe ambaye sasa hivi ana mabao mawili katika ligi kuu likiwemo alilofunga juzi dhidi ya Biashara United, ipiga story na gazeti la Mwanaspoti baada ya kupata changamoto ya majeraha yaliyomtibulia awali, lakini safari hii yupo fiti na moto anaokuja nao kuwasha kwenye ligi hautazimika, kwani kama timu wana jambo msimu huu. Alisema changamoto ya majeraha yalisababisha hata kuwekwa kwenye orodha ya wachezaji waliokuwa mbioni kuachwa Simba, lakini baada ya kusalia na kuanza kufanya mambo kwenye mechi dhidi ya Azam, sasa gari limewaka, huku akiitisha Yanga kwamba japo hakucheza mechi ya mkondo wa kwanza, lakini atakapokutana nao mwezi ujao wajiandae, kwani kiu yake ni kuitungua na kupunguza makali ili timu yao itetee ubingwa. Anasema nashukuru tangu mechi ya Azam ile ya ligi kuu bara mpaka wakati huu nimekuwa kwenye kiwango, ingawa sio katika ubora kama ule ambao naamini ninao na nahitajika kutoa na kusaidia timu. Nitapata nafasi ya kukaa naye kocha Pablo aliniambia anaamini katika uwezo wangu na kama nitaongeza mazoezi na kumsikiliza yale maelezo yake naweza kucheza katika kiwango bora zaidi ya sasa. Baada ya kuniambia hivyo, mbali na ya mazoezi ya timu, nimekuwa nikifanya yangu binafsi na kumsikiliza zaidi vile ambavyo ananipatia maelekezo nikiwa uwanjani, na imani yangu nitakwenda kuonyesha kiwango bora na kuisaidia Simba kufanya vizuri katika mashindano. Sakho alisema ingawa bado ni mgeni katika ligi, ila kulingana na kikosi cha Simba kilivyo na kiu ya kufanya vizuri, bado wapo katika mbio za ubingwa na wanaweza kutetea mara ya 5 mfululizo. Sema kuna wakati walikutana na changamoto na kushindwa kupata ushindi, ila kwa sasa wamerudi na nguvu katika mashindano ya ndani pamoja na kombe la shirikisho Afrika. Haya ndio maneno wameweza kufunguka Pape Ousmane Sakho akieleza jinsi gani ambavyo mambo yeye anavyoamini kwamba anaweza kufanya mapinduzi. Bwana, hii ni Talent Online TV, mimi niseme sina la ziada. Hii ni Talent Online TV, asante wewe ambaye umesubscribe, ila kama bado hujafanya hivyo basi gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification. Asante na kwaheri.